Up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Mbali na changamoto, matatizo, maybe hata vipondo, kwa mjibu ya yale ambayo yaliongelewa last time, aliyekuwa mpenzi wa Shilole amekuja live kwenye akaunti ya Instagram na kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Uchebe pamoja na Shilole, especially kwa kipigo ambacho Uchebe amemkishusha ama amempatia mrembo Shilole. Nikukumbushe tu, NUH_MZIWANDA alikuwa ni ex na ni ex, alikuwa ni mpenzi wa zamani wa Shilole kipindi ambapo walikuwa wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, na ni moja kati ya watu ambao walifanya mambo ya mahusiano kuweza kuvuma kuliko vile ambavyo wewe huenda unategemea. Sasa mimi nakusogezea hii taarifa kwa undani zaidi uone kile ambacho NUH_MZIWANDA amekifanya mahususi kwa ajili ya Shilole mara baada ya kuweza kuambulia kipigo kutoka kwa Uchebe.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Mwana HAS_BILLION, sijui unaitazama hii video ukiwa maeneo gani, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mimi niko kwenye akaunti mama zaidi ya aliyekuwa mpenzi wa Shilole, IM_Mziwanda aka NUH_MZIWANDA, mmoja kati ya watu ambao walishawahi kulionja penzi la Shilole, lakini pia moja kati ya watu ambao kwa sasa hivi amejitokeza na kuwafanya watu wengi kuweza kushangazwa na hili ambalo NUH_MZIWANDA ameweza kulifanya. Siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambayo ilizua gumzo mara baada ya mrembo Shilole kuweza kuposti baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinamuonesha namna ambavyo kiukweli kabisa alikuwa ameumizwa sana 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 na Uchebe, kwa mjibu wa picha ambazo tulikuwa tunaziona. Na Shilole aliweza kutuandikia barua ndefu kidogo ambayo ilikuwa inaonyesha namna gani ambavyo alikuwa hajaridhishwa na hali ambayo ilikuwa inaendelea, na akaahidi ya kwamba kuanzia siku ile, yani siku ya jana, yeye pamoja na Uchebe hawatokuwa tena kama mke pamoja na mme, na ilikuwa ni moja kati ya story ambazo ziliweza kuzua gumzo. Sasa leo ex wa Shilole NUH_MZIWANDA ameshindwa kuvumilia, ametumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kama ambavyo unaweza kuwa unaiona hii, kuweza kuweka picha hewani ya mrembo official Shilole, na kisha kama ameisindikiza na caption ambayo inasemeka hivi: tuachane na mambo ya nyuma, ila mimi nimesikitishwa sana na kitendo cha kikatili kilichotokea kwako Zuena. Inasikitisha sana sana. Kama baba ambaye nina mtoto wa kike, pia ninawaza ingetokea kwa mwanangu ningejisikiaje? Nimeishi na wewe takriban miaka 4, sikuwahi kukugusa mwili wako kwa mabavu. Yote nilijua una familia na inakuangalia, na linaweza likatokea lolote iwapo kama ningethubutu kufanya hivyo. Japo kukwazana inatokea sana tena mara kwa mara, ila kuna aina ya kumpiga mwanamke na si kwa aina ya upigaji uliopigwa.
Nimeumia sana kama baba ambaye nina mtoto wa kike pia. Pole sana Zuena, tunakuombea urudi kwenye hali yako ya kawaida na hongera sana kwa kusimama na kuwakilisha wanawake wanaonyanyaswa na kukaa kimya. Big up. Akampa alama ya mkono wa ngumi ya kumpa 5 kama sehemu ya appreciation ya kumwambia kwamba big up Zuena, big up Shilole. Huyu ni NUH_MZIWANDA ambaye ameamua kufunguka live na kuweza kutoa ya moyoni kwa kile ambacho Shilole amefanyiwa, na of course naisogeza straight mpaka hapo ambapo unapatikana ili uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Mwana HAS_BILLION, yapi ni maoni yako kwa hiki ambacho umekisikia right now? Unaweza kutuambia pia kwa njia ya comment, lakini pia niambie kwa upande wako na wewe hiki ambacho amekisema NUH_MZIWANDA umekitafasiri aje? Kisha tunaweza kukutana next time kwa ajili ya update nyingine ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza. I mean 24/7, yaani masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say.
HAS_BILLION.
Garrett B.
HAS_BILLION.
Garrett B.
HAS_BILLION.
Garrett B. Garrett
HAS_BILLION.
HAS_BILLION.
Garabee.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Garabee.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV.
Garabee.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu I say.